Hii ni sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Kumbuka simulizi hii unaweza kuipata yote kupitia application yetu ya Simulizi Mix. Kama ulidownload ile ya zamani, unaweza kuifuta na kisha kuipakua hii mpya ya kisasa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Jackson Kihimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 01 25 61. Msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Sehemu ya 13, kama kumbukumbu nzuri, tuliisha pale ambapo nilikuwa nimepanda mlimani kwa ajili ya kukikwarua kabisa kile kinyago, na moja kati ya masharti ilikuwa ni lazima nitoe nguo zangu zote nibaki utupu. Kilichoendelea chote kiko hapa, cha kufanya karibu sana sana katika sehemu hii ya 14. Nikaendelea kufanya kama nilivyokuwa nimeelekezwa, nikavunja vunja kile kinyago mara baada ya kuhakikisha kwamba nimemaliza kukikwaruza usoni. Lakini wakati nikivunja vunja, nikaanza kuhisi baadhi ya sehemu zangu za mwili nazo ziko zinajivunja vunja. Nikawa napata maumivu makali sana nilipokuwa nafanya lile tukio. Nilitamani kuacha, lakini sikuona haja ya kuacha. Nikaendelea kuvunja vunja, hatimaye nikamaliza kila kitu na kuishiwa nguvu kabisa. Nikalegea pale pale, miguu haikuweza kabisa kusogea popote na wala mikono pia haikuwa na uwezo wa kufanya lolote lile. Nilikuwa goigoi tu, jicho likanitoka huku mwili ukiwa unatetemeka kwa spidi ya ajabu. Nilipotazama kule chini, nikaona yule majini walikuwa wanakuja huku wakiwa wamemkamata Sharifa. Walikuwa na spidi kubwa mno wakija kwangu. Walikuwa wanakuja upande wangu wale majini. Tupa, chukua vitupe chini hivyo vitu, fanya haraka utakufa. Sharifa kanikazania ile jambo. Sio kama nilikuwa sitaki kufanya vile, lakini mwili wangu haukuweza kabisa kuruhusu jambo lile. Sikuwa na uwezo wote kabisa, nguvu nilikuwa sina. Nikajikakamua, lakini wapi. Hatimaye nikakubali kwamba bora nife tu, kwa maana nilikuwa nimeshindwa kabisa kuamka. Nikakata tamaa kabisa na kisha kufunika macho yangu nikiamini kwamba mwisho wa maisha yangu ni ukute nikiwa juu ya mlima ule wa mawe. Wale majini hawakuwa na shida na uongozi wangu tena, bali walitaka kuniangamiza tu, kwa sababu nilikuwa nimekataa kabisa kuwasikiliza tangu mwanzo. Kwa hivyo wakaona kama nilikuwa ni msumbufu wa hali ya juu mno. Nikashangaa sana kushikwa mkono na kisha nikanyanyuliwa juu, na hapo nikapata nguvu ya kuchukua vile vitu na kuviangusha chini. Nikamtazama aliyekuwa ameninyanyua na kuweza kujionyesha sura yake. Hakuweza kwa sababu alikuwa amejifunika hadi usoni mwake. Sikutaka kuendelea kumtazama, nikavikusanya vile vitu na kisha kuvitupa chini vyote. Kilichoendelea sikuweza kabisa kujua, kwa sababu nilishangaa nikiwa ndani ya gari tu nikipelekwa hospitali. Mguu wangu uliumia sana. Kocha wangu wa mpirani pamoja na wachezaji wenzangu walikuwa na huzuni sana juu yangu. Baada ya kupewa matibabu wakaniuliza ilikuwaje hadi nikawa katika hali kama ile. Nikawaambia kila kitu, lakini wakabaki kunishangaa tu, kwa maana nilichowaeleza na walichokiona havikuwa na ukweli wowote kabisa, na hawakuniamini kabisa. Baada ya maelezo yale, wakaamua kuniacha wakiamini kwamba akili yangu bado haikuwa sawa sawa. Ndugu msikilizaji, uchawi ni mbaya sana. Tena omba usikie tu kama unavyosikiliza simulizi hii, lakini usithubutu kabisa kukute kama ilivyonikuta mimi. Licha ya kuwa na majini, lakini bado nawahesabu tu kuwa hata hao pia ni wachawi vile vile. Baada ya kupata nafuu kidogo, nikaanza kumuuliza kocha wangu jinsi wao walivyokuwa wameniona, kwa sababu nilikuwa nimewaambia nilivyokuwa, lakini hawakutaka kunielewa kabisa. Mimi nilivyojiona, nilivyokuwa na wao walivyonikuta ilikuwa ni tofauti kabisa. Unajua wewe ulikuwa umesafiri kwenda kijijini kwenu, na ndio kauli ya mwisho kusema kwamba utarudi baada ya wiki 3, lakini cha ajabu umekaa huko sasa ni mwezi wa 4. Simu yako inaita tu wala upokei kila siku, lakini ile siku tuliyokuleta hapo hospitali ndio siku ambayo umetoka kule kijijini kwenu. Wakati ule sisi tulikuwa tumekaa tu mtaani na tena tulikuwa tunakujadili wewe kama ulikuwa na shida, maana mawasiliano hapo hayakuwepo kabisa kati yetu sisi na wewe. Kocha alipiga fundo moja la maji ya baridi na kisha kaendelea kunisimulia jinsi ambavyo ilikuwa imenitokea, huku na mimi pia nikiwa na ya kwangu mengi tu kichwani. Wakati tunaendelea kukujadili, ghafla alikuja mtoto mbio mbio sana, akaanguka miguuni mwangu kwa akiwa na hema. Nilipomuuliza akasema kwamba amekuona umeanguka kutoka juu ya mwembe, na ilikuwa ni baada ya kutaka kuchuma embe.
Na cha ajabu ilikuwa uchi wa mnyama kabisa, na mwanamke mmoja akaamua kukusitiri kwa kanga yake. Yule mtoto tulivyomuuliza kama alikuona wakati ukipanda, akadai kwamba hakukuona kabisa, lakini tu alishangaa mtu kuanguka kutoka juu ya mwembe. Mwanzoni alijua ni embe, lakini kishindo kilikuwa ni kikubwa mno, na ndio nikatoa fikra za yule mtoto kufikiri kwamba embe, na ndipo yule mtoto akajua kwamba ni mtu alikuwa ameanguka. Akasogea mpaka eneo ambalo likuwepo, ndipo akakutana na mwili wako, akaanza kupiga kelele na akaanza kukimbia, akawa anapita pale tulipokuwa sisi, na ndio nikamuita ili nimsikilize. Sasa ndio alivyokuwa amezungumza. Kocha alimaliza kuzungumza vile, alimaliza kunieleza huku nikabaki katika sintofahamu nini la kufanya. Nilikuwa nimejinamia tu, lakini baada ya kupona na kurudi kwenye hali yangu nikawaeleza mkasa mzima ulivyokuwa. Kila mmoja alikuwa amebaki mdomo wazi tu, huku wote wakiwa wananihurumia sana. Sikujua kabisa hatima ya jini Sharifu ilikuwa wapi, lakini pia sikutambua aliyekuwa ameninyanyua pale alikuwa ni nani. Nilikuwa sijui pia aliyekuwa ameninyanyua pale juu ya mlima alikuwa ni nani, lakini nikajaribu kusahau yale na kuendelea na mambo yangu ya kawaida. Hakuna mauzauza yaliyojaribu kunitokea kwa kipindi kile kidogo kilichokuwa kimepita. Nikarudi uwanjani vyema tu, na wachezaji wenzangu wengi walipenda kuniita miezi 4 kwa siku moja, na ilikuwa ni baada ya kuondoka na kuaga kwamba nitarudi baada ya wiki 3, na badala yake wao waliniona kwamba nimekaa miezi 4 kwa macho ya kawaida, lakini kwa nguvu za giza nilikaa kwa siku moja tu, na nilikuwa napambana na majini siku hiyo, licha ya wao kutoniona kwa miezi hiyo 4. Mambo yakaenda kama kawaida. Hakika nilianza kusahau kabisa kila mauzauza ya mwanzoni. Siku moja baada ya kutoka mazoezini, simu yangu ilikuwa ikiita. Nikapokea na kusikia sauti nzuri ya mwanamke. Aliniita jina langu nililokuwa nimepewa na wazazi wangu. Yule mwanamke hakujitambulisha, lakini alikuwa anahitaji kuonana na mimi. Alikuwa anataka tuonane tena mapema kwa haraka haraka sana. Alitaka tuonane usiku tena iwe ndani na taa zisiweze kuwashwa hata kidogo. Sikujua kabisa nini alikuwa anamaanisha, lakini nikakubali kwa sababu nilijua fika kwamba atakuwa ni mpenzi wangu Ana, ambaye mara nyingi alikuwa akipenda sana kunifanyia surprise mara kwa mara. Akanielekeza hoteli ya kwenda kukutana, haikuwa mbali na pale nilipokuwa naishi. Akapanga muda na siku ili tuweze kukutana, na baada ya pale nikakata simu. Nikabaki nikijichekea tu kwamba watoto wa geti kali bwana, bwana tabu sana, bwana bano mpaka basi. Jana alikuwa ni mtoto wa geti kali sana, kwa hivyo mimi kuonana naye ilikuwa ni mara chache sana, na mara nyingi huwa anakuwa na mama yake, kwa hivyo tunaishia kuongea kwenye simu tu. Tulikuwa tunaishia kuzungumza kwenye simu licha ya kukutana mara moja, lakini kila dakika nilikuwa nikimisi sana mpenzi wangu Ana. Nikaamua kupiga kwenye namba yake ya kawaida, wala haikuwa imepatikana. Nilikuwa ni jambo muhimu sana, nikataka kumuuliza. Nikapiga pia kwenye ile namba aliyokuwa amenipigia kwa sababu haikuwa namba yake, lakini pia hakuweza kupatikana. Nikabaki najilaumu sana, nitamuuliza nani? Lengo langu kunitaka kumuuliza nivae mtindo gani ambao utamfanya furahia atakaponiona, lakini hiyo ilishindikana kabisa. Siku iliyofuata ndio ikawa siku ya makutano yetu. Nikafika mapema kabisa pale tulipokuwa tumeahidiana, lakini nikapiga muda wote, laini zake zote zilikuwa hazipatikani. Nikaanza kuumiza sana kichwa na nikaanza kumgoja. Nikasubiri sana, hatimaye mpaka saa 6 mtu hakuweza kabisa kuonekana. Nikaanza kuingia hofu kwa sababu sikuwa hata na shilingi mfukoni. Nilikuwa nimezoea yeye ndio alikuwa ananilipia. Sasa nimekata chumba alafu mtu haonekani. Nikaanza kupiga mahesabu kesho namna gani ya kutoka pale chumbani. Chumba kilikuwa na giza jingi sana kwa sababu alikuwa ameniambia kwamba nisiwashe taa pindi atakapoingia mle ndani. Ghafla mlango wa bafuni ukafunguliwa, nikataka kuwasha taa, akakataa. Alikataa kabisa. Alikataa kabisa nisiwashe taa, akidai kwamba yuko mtupu na sitakiwi kabisa kumuona kwa ule wakati mpaka amue yeye mwenyewe kunionyesha. Akanisihi ninyanyuke nikaoge, na baada ya kuoga nirudi pale chumbani ndio nitahitajika kuwasha ile taa. Najuta sana kuamini kisichoaminika, lakini kwa namna yoyote ile, hata kama ingekuwa ni wewe, imani kama yangu ungekuwa nayo, iwe isiwe. Jifunze, kuna watu wengine hufikiri kwamba kila anachofikiria ni makosa ama sio makosa. Kikubwa tu uwe na uhakika na kile unachofikiria wewe mwenyewe. Naam.
Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 14 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 15.